Ben Kirui anatufahamisha kwamba joto jingi nchini limesababishwa na msimu wa ikwinoksi ambao jua huangaza tisti kwenye ikweta.
Naam, kulingana na utabiri wa hali ya hewa, ongezeko la joto limechangiwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa siku kadhaa sasa, Wakenya wamekuwa wakilalamikia ongezeko la joto nchini hasa nyakati za usiku. Kulingana na idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini, mabadiliko ya hali joto yamesababishwa na msimu wa ikwinoksi ambao huwepo kati ya tarehe 20 na tarehe 21 mwezi Machi. Wakati huo jua hupita kwenye ikweta.
Joto imeanza kuongezeka haswa wakati wa asubuhi ama jioni usiku, na hii joto pia nayo imeongezeka juu ya unyevu, ile kitu ambayo tunaita moisture. Kuna kitu ingine huwa tunasema sasa equinox, na hiyo pia naye ni kitu ya kwanza very important. So hiyo kama imekaribia equator na sisi tuko equator.
Kinyume na miaka ya nyuma, katika kipindi kama hiki cha ikwinoksi, mvua imekuwa ikinya katika wiki ya tatu ya mwezi wa Machi na hivyo basi kupunguza makali ya joto.
Tulikuwa tunatarajia mvua ianze wakati kama huu. Saa hii wakati huu umeanza sasa kuona mawingu imeanza kuongezeka, alafu naye wakati mwingine upande ule mwingine wa western tumeanza kupata mvua. Sasa tunatarajia sasa hii wakati wa hii mambo ya joto iende chini kidogo.
Maeneo ya Nairobi yamekuwa yakinakili nyuzi joto hadi 31 kutoka nyuzi joto 25.
Huwa ina heat sana, so unapata lazima msee ujishikishe ice hivi, ice cream ama maji ndo ujicool.
I sleep without a blanket now because it's too hot.
Sleep with like less clothes, maybe like it's only t-shirt or something.
Maeneo ya kaskazini mashariki, maeneo ya Lodwar na mashariki mwa nchi yameathirika zaidi. Kitui imekuwa na joto la hadi nyuzi 32.1.
Hapo kitambo jua ilikuwa inaanza kama saa 5 ya mchana na usiku unakuwa kuna baridi ni kuzuri, lakini saa hii mambo yamebadilika, joto imezidi sana.
So what we are observing as per now is evidence of what is going on there. As in terms of the global warming, the temperatures have started going up, erratic change in the weather patterns.
Kipindi kati ya mwezi Disemba na katikati ya mwezi wa Machi kwa kawaida huwa msimu wa kiangazi nchini, lakini ongezeko la joto kupita kiasi katika siku za hivi punde umezua upya mjadala wa mabadiliko ya tabia nchi, yani global warming. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.